Ninaona Mungu anakuvika vazi jipya. Wewe binti hapa hivi.
I see God giving you a new cloth.
Aya basadesh. Naona kuna vazi Mungu analiondoa katika maisha yako.
I see God taking out
Ninaona kuna watu walikukataa wengi. Kuna mahali uko unakaa naona umekataliwa, unafukuzwa, unaondoka.
the place where you stay, the people
Eh? Ulikaa wapi?
Where did you stay?
Yala ba saleba yada ba. Zela na mama Socrates. Hallelujah. Hallelujah. Sema hallelujah kwa sauti. Hallelujah. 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 Sema kwa sauti hallelujah. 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 Ulikaa wapi dada?
Where did you stay?
Niliwahi kuolewa. Nilipokaa naye huyo mchumba tu ghafla akasema mimi naondoka. Akawa ameniacha kwa hiyo nyumba. Nilipokaa pale ndio mama akaniambia kwamba mwanangu usikae hapo, ndio tu nyumbani, ondoka hapo. Huyo sio mume wako, mpaka anakuacha hapo.
Ukaondoka.
Huyo sio mume wako, ondoka. Ndio nikaondoka. Ndio.
Ulipata neema ya kuzaa naye mtoto?
Did you have the grace of having a baby with him?
Ndio.
Mtoto yuko wapi?
Ilitokea bahati mbaya. Alifariki.
Akiwa na umri gani?
Hivyo zaa tu.
Ulivyozaa tu.
Ndio.
Wakati unajifungua mtoto, huyu baba alikuwa ashaondoka?
You gave birth, that man had already left.
Hapana.
Ulikuwa bado uko naye?
Ndio.
You were still with him.
Lakini ulipojifungua mtoto, mtoto akafa.
And when you gave
Ndio.
So nimeona mtu mwenye machungu sana, uchungu mkubwa ndani ya moyo wako.
birth, the kid died. I see pain in your heart.
Lakini Mungu anasema leo anakuponya.
God is to heal.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu wanadhani wagonjwa ni wanaougua miili.
People think
Lakini unaweza kuwa mwili ni mzima, lakini una ugonjwa wa nafsi. Depression, uchungu, huo ni ugonjwa. Lazima Mungu aweze kuponya. Lakini kuna watu ambao nafsi zao ni ziko salama, miili iko salama, ila roho zao zinafanya zinaugua. Na wenyewe wanahitaji nini? Uponyaji. So Mungu anakupa vazi jipya leo.
Oh yes.
Nao nisikilize. Baada ya kuwa umekwisha kuconfirm ya kwamba sina mume, ameshanikimbia, ninaona ulitamani kuanza kujishikiza kwenye maisha yako, kuwa na uwezo wa kufanya kazi. Na
so you wanted to start
Ndio.
ninaona mbali na mama yako mzazi, ninakuona mahali kwenye familia ambayo sio ya wazazi wako.
working. I see you in a family that's not
Kuna wakati ni kama ulianza kuwasaidia kufanya jambo fulani.
There's a time
Ndio.
Nini kilitokea na hapo?
you start help them start something.
Nilianza tu kwamba nikawa na mahusiano na mwanaume katika ulimwengu wa roho.
Okay, fine.
Baadaye nikaanza kuonyeshwa kwamba huyo sio sahihi, niachane naye. Ila tulikuwa tumeanza mipango kwamba tutaoana.
Okay, unakaa wapi? Nani amekuleta kanisani? Nani amekuleta kanisani?
Amenileta ni dada yangu anaitwa Kantweli.
Yuko hapa.
Hapana.
Ndio amekuleta hapa kanisani. Mshukuru sana dada yako aliyekuleta hapa kanisani.
Asante.
Maana leo Mungu anakwenda kuandika chapter mpya ya maisha yako.
Oh yes.
Huyu atakumbuka siku ya leo kwamba Bwana alinitembelea siku ya leo kwenye madhabahu fulani mahali fulani.
Asante. Asante.
Oh yes.
Na Mungu ananiambia kwamba sababu pekee ya hili vazi la kukataliwa ni kwa sababu kuna roho ya kichawi ulitupiwa. Kuna watu huyu dada akifika mahali wanaanza kumuhisi vibaya.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wanakuhisi vibaya. Lakini ukweli sio mchawi, ila ana kitu cha kimungu ndani yake. Ninaona huduma ya maombi kubwa ndani yake.
Oh
Yes.
So leo tunapomwombea Mungu anakwenda kumsaidia tena.
Hallelujah.
Anakwenda kumpa nafasi mpya tena.
Prophesy.
Sema Bwana katika jina la Yesu.
Bwana katika jina la Yesu.
Tunamwombea binti huyu.
Tunamwombea binti huyu.
Kila kilichorushwa ndani yake.
Kila kilichorushwa ndani yake.
Kinaondoka rasmi leo.
Kinaondoka rasmi leo.
Bwana anampa vazi jipya.
Bwana anampa vazi jipya.
Sema kwa sauti, pokea.
Pokea.
Mwache hapo. Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.